Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover. Ukifika hapa karibu na TRM, next TRM utakuta kanisa letu kubwa la mabati ya bluu. Na ukikuja Jumanne na Jumatano tuko na huduma. Na tena Jumanne na Jumatano ambayo inakuja tuko na deliverance and anointing. Kuja mapema na Mungu atakukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Ninakualika kanisani na Mungu anaenda kukuboa na kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, wiki iliyopita niliongea juu ya mafuta na tukaona mafuta ya kwamba inatakiwa kupakwa kila mtu, lakini kuna watu ambaye walikuwa washoyo, hata kama walikuwa manabii. Na siku ambazo tuko kuna watumishi wanakaa kama Elia. Elia aliambiwa aende akapake Elisha mafuta, lakini hakukubali kuingia mahali alipo ampake mafuta. Aliweza kupaka akamtupia. Na hata wakati Elisha alimfuata alikuwa anamdanganya, anamwambia mgoje anakuja, lakini alikuwa anataka apotee na mafuta. Naye Elisha wakati alipokea mafuta alikufa na mafuta yake. Na ukisikiliza hii ujumbe ikienda kumalizika, na kuambia mpendwa, utabarikiwa na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana.
Ujumbe wangu siku ya leo, usikubali mafuta ya Mungu ambaye umemwagiwa ianguke bure bila kufanya kazi. Amen. Kwa sababu wakati nilikuwa hapa mara ya mwisho niliongea about anointing, niliongea about anointing na tukaongea vitabu mingi za mafuta. Tukasoma kitabu cha Kutoka na kikasema ya kwamba Musa akaambiwa atengeneze mafuta ambaye watakuwa wakitumia na Waisraeli, na ikasemekana mafuta ni ya vizazi na vizazi ya Waisraeli. Tukatoka hapo, kuna vitabu mbili nilikuja nikasoma hapo, kitabu ya Samueli, vile Samueli alimwagiwa mafuta, lakini nikaruka nikaenda Isaia 10 mstari wa 27 ikasema, na kupitia upako wa mafuta nira zote zitakatika. Hiyo tulisoma na nyinyi na najua mnakumbuka. Tukatoka hapo tukaenda kitabu cha Marko 6 mstari wa ngapi? Very good. Ikasema ya kwamba na wanafunzi wa Yesu wakatumwa na Yesu waende wakahubiri habari njema, na wale wataamini na wataokoke. Na hapo hapo wakaambiwa, nimewapatia nguvu na mamlaka ya kwenda kutoa mapepo na kuponya watu. Wakaenda wakahubiria watu, wakajua Injili, wakawapaka mafuta na wakapona. Sema amen. Tukatoka hapo tukaenda kitabu cha Yakobo 5, ikasema ya kwamba na Paulo akaambia kanisa ya kwamba kukiwa na mtu yoyote katikati yenyu au katika watu yenyu na akona shida, jambo ambalo limemshinda, na wachukue mafuta na mpake, wazee watumwe pale wampake mafuta, na akipakwa mafuta atafanya nini? Atapona, atapona. Sema atapona. Tukatoka hapo tukaenda na nyinyi pamoja katika kitabu cha Revelation 3 mstari wa 18, kikasema ya kwamba unaweza kuja ununue dhahabu bila pesa. Tena neno likasema kuna kitu ya thamana kuliko dhahabu ambaye ni nguo ambaye tunafaa ya utakatifu. Baadaye kikasema hapo chini ya kwamba nakuja kwangu ununue mafuta ambaye ukipaka uso macho yako yatafunguka. Mnakumbuka yote haya? Mnakumbuka? Najua nimegusa hizo vitabu zote kwa sababu wengine hawaandikagi na wengine hawashikagi, na ndio unakuta tukienda mahali tunakutana na adui, ukimwambia imeandikwa na unamtolea kitabu mahali imeandikwa, hakuna wakati atakushinda. Sema hakuna wakati adui atanishinda. Amen. Sasa nimesema ni mbaya na ni makosa sana wakati unapakwa mafuta au Mungu anakupaka mafuta, anakufungulia njia, lakini mwishowe ile mafuta unaanza kuona ya kwamba haiwezekani. Mungu anaweza, unajua kitu moja, mafuta ya Mungu haiwezi akakubali ianguke bure hivyo, haiwezi kubali ianguke hivyo. Kwa hivyo wakati wote Mungu amekuita na amekupaka mafuta na aone ya kwamba ile mafuta, you don't value that anointing, you don't value that anointing, yani au value ile mafuta, Mungu anaweza ichukua na apatie mtu mwingine, hata si kwa sababu ya kosa kubwa, anaweza patia mwingine. Amjui hivyo? Amjui ya Mungu haiendagi na mtu hivyo ukaifanyie vile unataka, itaashio mwingine ako pale kwa kiti. Mungu atabadilisha apatie mwingine, atabaki naye. Haya, ingia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 Mstari wa 4, Pastor Manege nisomee.
Wafalme wa Kwanza,
Hapa tunaongea mambo ya Elia, si Elisha. Kwanza tunaongea juu, unajua watu wengi hawajai tofautisha kati ya hii majina mawili, na ukiwauliza hawa watu wawili hawajui kuna Elia na kuna Elisha. Elia ndio Mungu alimuita akiwa wa kwanza unabii na akampaka mafuta kutoka mbinguni. Elia hatuambiwi na Mungu nani alimpaka mafuta. Mungu alimuita, na pengine hata kama alituma mtu hatujui. Kile tunajua alipakwa mafuta na Mungu Elia na akawa nabii wa Israeli. Lakini ikafika mahali, wacha sikia hapa, unisikilize hapa. Elia alikuwa nabii ambaye alifanya miujiza mikubwa, miujiza mikubwa, kwa sababu Mungu alikuwa amempaka mafuta na alikuwa amemuita akiwa nabii. Alikuwa kiongozi wa manabii wengine wote, kwa sababu hata kama kulikuwa na manabii wengine wakati ule wa Israeli, Mungu hataji manabii wengine, anataja tu Elia. Manabii wengine inasemekana kulikuwa na manabii wengi, ni kwa sababu number one, unisikilize mzuri, Ahabu aliua manabii wa Israeli. Biblia inasema aliua manabii wengi, na hapa ndipo Elia anakimbia, anajifisha, kwa sababu ameona Ahabu na Jezebeli wameua manabii wengine wote, manabii ambaye hatuambiwi majina yao, manabii ambao hawatajiki katika Israeli. Ni manabii lakini majina yao haitajiki. Mungu anaangalia Elia, na Elia wakati amemuita na afanya miujiza mingi, Elia akaanza kuogopa watu na mafuta iko juu yake. Nataka kusema hivi, wewe umepakwa mafuta, unakuja hapa unapakwa mafuta na unaambiwa hii mafuta itakupatia security, itakupatia ulinzi, itafanya ukipitia kwa haraka na wasikuroge. Wakati wote utaanza kuogopa wale maadui, Mungu ataondoa mafuta juu yako. Hebu nisikilize. Akianza kuona unaanza kuogopa maadui na Mungu amekupaka mafuta. Kama sasa Mungu ameniita kama nabii, alafu nianze kuogopa, nianze kusema watu wanasema, watu wanafanya, Mungu ataondoa, si kwa sababu ya dhambi. Elia kile kilifanya aondoke na kwenda mbinguni, Mungu akamchukua. Hata kama alimchukua aende mbinguni akampatia uzima wa milele, alichukua mafuta kwa sababu alijua Elia ni muoga. Elia ni, ambia mwenzako usiogope wakati uko mafuta iko juu yako. Mwambie usiogope wakati mafuta iko juu yako. Haya, na wakati uko ndani ya mafuta, kile utaomba ndio Mungu atakupatia. Na ukiomba mabaya ndio Mungu atakupatia. Ukiomba mazuri ndio Mungu atakupatia. Haya, sikia hapa sasa ndio nasoma. Hebu soma Pastor Madege usikie.
Wafalme wa Kwanza 19:4.
Lakini very good.
Naye akatembea mwendo wa siku nzima kuingia jangwani. Basi akafika, akaketi chini ya mti mmoja mretemu. Hapo akaomba afe.
Bas, unaona? Number one. Eliya ni mtumishi wa Mungu. Mungu amemuita. Na unajua kitu moja, kuna mfalme na kuna nabii. Nabii Mungu anamchagua, anampaka mafuta mpaka mwenyewe ndiye anamwagilia mfalme mafuta ya kufanya awe mfalme. Lakini wakati Elia aliona Ahab na Jezebeli wameua manabii wengine wote, Elia akatembea akipotea, akijifisha, akitoroka, akatembea na miguu akitoroka. Alipofika mahali siku mzima, Biblia inasema akaenda akakaa chini ya mti wa mretemu, na alikaa pale si kwa sababu ya jambo lingine, aombe akufe. Sikia, hebu soma wasikie.
Hapo akaomba afe, akisema, imetosha, siwezi tena.
Akaomba akufe, akisema imetosha, siwezi tena. Number one, Elia ni mtu amepakwa mafuta. Elia ni mtumishi wa Bwana. Elia ni nabii. Number one. Wakati mmoja alisimama na akafanya miujiza mpaka Ahab akajua kuna nabii. Wakati mmoja alisimama, moto ikashoot ikatoka juu ikachoma kuni zote, mahali kuna maji, mnyama ikaiva.
Eliya amesahau ya kwamba aliweza kusimamisha mpaka jua. Eliya amesahau miujiza mikubwa alitenda, akaanza kuona afadhali ya kufe, akakaa pale kuomba akufe. Hakuna kitu kibaya, uko ndani ya mafuta na unaomba mabaya ifanyike kwako. Hebu nisikie hapa. Eliya ni mtu amefanya miujiza mikubwa. Eliya ni mtu amepelekana na Mungu. Hata wakati kuna njaa, Eliya anafanya miujiza, watu wanakula. Anaenda kwa mama mjane, anafanya miujiza, watu wanapata chakula. Lakini ikafika wakati akasahau. Akaanza kuona Ahab amemaliza manabii wengine, akaanza kujiombea kukufa. Kile kimefanya wewe ukose kuendelea kwa sababu hauonagi mazuri kwako, unaonaga tu kushindwa. Wakati unachukua neno ya kushindwa, lazima litafanya kazi katika maisha yako. Sikia hapa, watu wengi kile kimefanya wakose kutembea na Jehova kwa sababu hawatambui Mungu yule amewatendea, wamesahau na yeye. Badala waone kuna mahali wanatembea na Jehova, wanaanza kusahau. Mungu naye akiona ya kwamba amtrust hata kidogo, anakuacha. Anasema umeomba kuisha eh. Unajua watu wengine wanasemaga hivi, na ndio unaona maisha mengi na kuwa mabaya. Hata Mungu akikuahidi, hata Mungu akikupromise, unaulizaka kwetu pastor ameniambia nitapata ndoa. Dada yangu hakuolewa, mama yangu hakuolewa, mimi nitaolewa namna gani? Unasahau wewe si dada yako, wewe uko chini ya mafuta. Hae, wewe sio yeye, yeye hajui mafuta, wewe ndio unajua mafuta. Wewe si yeye, wewe ni wewe, kwa sababu Jehova amekuleta mahali kuna mafuta, mafuta ifungue njia ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi akafungua.
Amen.
Kwa hivyo nataka kusema nini? Washaka kuona kushindwa. Kile kimesumbua watu wengi ni kuona kushindwa. Every time, mimi nasikia tu nirudi nyumbani nikakae nyumbani, mambo imeharibika. Hata ukihudumia, unaona hiyo mambo itafanyika pastor. Mimi hata sioni pastor, hiyo haifanyiki. Uko hapa umekaa chini, lakini hauoni yule Mungu ni nani tunaabudu. Yes, unasikia wengine wanatoa ushuhuda. Hata wengine wanasemaga, na mimi sioni kama hiyo ushuhuda ni ya ukweli. Naona kama si ya ukweli kwa sababu hautrust Mungu. Kwa hivyo hata ile mafuta umepakwa, wewe unataka upakwe mafuta ifungue njia na uamini mafuta itafanya kazi. Eliya amepakwa mafuta na ameona miujiza ikitendeka, lakini sasa analala chini ati ninaogopa. Wai Ahab na Jezebeli watanimaliza. Wamemaliza manabii wote. Anaenda kulala chini, anaanza kujiombea kukufa. Anaanza kujiombea kukufa. Soma Pastor Mathenge wasikie.
Ee Mwenyezi Mungu, sasa utoe uhai wangu.
Mwenyezi Mungu, sasa utoe uhai wangu. Sikia, amesema sasa. Unajua kama mjui kile kilifanya Eliya aende mbinguni, kile kilifanya Eliya aondoke, kile kilifanya Eliya aondoke ni kwa sababu ya maombi yake aliyoomba. Nataka nikuambie, wakati wote uko katika presence of God, wakati wote uko katika uwepo wa Roho Mtakatifu, usikuje ukajitabiria mabaya, usikuje ukajiombea kushindwa. Wataka kusema mimi pastor, hata hiyo ameniambia sio. No, no. Wakati unaona haiwezekani. Na watu wengi, hata Mungu aliniambia pastor, watu wengi kile kimefanya wakose kutembea na Mungu kwa sababu hawamtambui na watabui mafuta yake. Haye, leo ametendewa, lakini kesho kwa sababu ameshindwa anaanza kuona sitaweza, anaanza kusema sasa hata huyu Mungu sioni kama atanibariki, sioni kama tutatembea naye. Unaanza kuona God ameshindwa. Wakati Eliya alianza kuona Mungu ameshindwa, na ndio hapo chini ukisoma, tutaenda hapo kama tutafika hapo. Mungu akamwambia Eliya, amuka ukule na ukunywe. Wewe unaniambia ni wewe peke yako umebakia, nimebakisha watu 4,000 hawajai inamia Bwana. Yeye anaona ndiye peke yake, anaona ameshindwa. Mungu ako na watu, Mungu ako na baraka, Mungu ako na ndoa, Mungu ako na kazi, Mungu ako na biashara, Mungu ako na magari. Hata kama Nairobi imejaa, yako iko, si kwa sababu umesoma, si kwa sababu uko na pesa, kwa sababu mafuta inatafutaga baraka.
Yes. Yes.
Sikia hapa, mafuta inatafutaga baraka, na kile hakuna Mungu analete. Haleluya. Wewe hauko hapa kwa sababu kuna kazi Nairobi. No. No. Kama ni kazi haungetoka kwenye nyumbani ukuje Nairobi. Ulikuwa unajua hakuna kazi iko Nairobi, si ni kweli? Yes.
Wakati ulikuja hapa, Mungu akasema utapata kazi, kazi imepatikana. Why? Kwa sababu kuna shetani alikuwa amefunga, lakini mafuta imeongea, naye mafuta inafungua njia. Wewe hauoni ndoa, hata miaka imepita, uko na 33 years not married. Wewe unaona hakuna ndoa inaweza fanyika. I am telling you, wewe unaona hakuna ndoa, lakini mafuta inafuta ndoa yako.
Yes.
Unanipata? Washa kuona ya kwamba no, nakwambia leo washaka kuona haiwezekani. Na ndio Ufunuo ikasema nunua kitu ya thamana, mafuta upake uso ione. Unajua kile kimefanya tunakosa kuona kwa sababu hatujapakwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Macho inaona giza. Funguka leo uone vile Mungu anaona. Haleluya. Elia, unajua Elia hakuwa anaona kuna watu wengine, aliona ako peke yake. Mungu akamwambia kuna wengine elfu ngapi? Nne. Wewe unaona giza lakini Mungu anaona zaidi. Wewe unaona hapa, Mungu anaona kesho. Haleluya. Wewe unaona leo jioni tutakula nini? Mwisho wa mwezi umefika. Hii ni Sunday ya mwisho. Nitalipa nyumba na nini? Pengine Mungu haoni mwisho wa mwezi, anaona miujiza yako ikifanyika ndani ya maisha yako.
Amen.
Elia anaomba kukufa, hata amepiga magoti anaanza kuambia Mungu, now God, chukua roho yangu. Now I'm ready to die. Nataka nikufe. Kile aliomba ndio Mungu alimfanyia. Umemaliza hapo mstari wa 4.
Mimi si bora kuliko wazee wangu.
Sikia, anaanza hata ameanza kuambia Mungu, I'm not very important than my elder brothers or my brothers. Akasema mimi si mzuri kuliko wazee wangu. Mimi si mzuri. Anaanza kuambia Mungu mimi si mzuri. Hakuna haja, toa roho yangu niende. Kile aliomba ndio alipata. Na Mungu hawezi kubali mafuta yake ipotee. Sikia hapa, hawezi kubali mafuta yake ipotee na hawezi kubali ikose kufanya kazi. Leo Pastor Mwai akisema ameshindwa na kazi, usifikiri Jesus Winner itaisha. Mungu atamwagia mafuta mtu mwingine, atakuwa nabii Jesus Winner. Aye, lakini mimi siendi haraka. Niko hapa kuishi. Haleluya. Aya, sikia hapa. Elia akaona kukufa. Ameomba kukufa. Amesema yeye si mzuri kuliko ndugu zake. Ameona kukufa. Naye wakati aliona kukufa, Mungu akamtokea. Sikia, wakati tu anasema hakuna kitu, Mungu akatuma malaika. Wakaweka mikate kwa naitwa nini? Kunguru. Wakaenda pale wakamulisha mkate akakula. Na akaambiwa amuka, safari ni ndefu. Amuka. Akaambiwa amuka, safari ni ndefu. Kwa sababu gani? Yeye anaona hakuna njia. Na kosha nikwambie my brother, maybe wewe umeshindwa kujua kuna Mungu. Kuna siku ulikuwa ufungiwe nyumba. Kuna siku ulikuwa umekosa chakula. Kuna siku ulikosa mtu ya kukushika mkono. Kuna mahali ulikuwa umefika kona, lakini Mungu akafungua muujiza. Unajua wakati mwingine mnafikiria hiyo tu ni mimi nilifanya ikafanyika. Au hujui ni Mungu. Mungu unajua hapo umefika si wewe. Kuna kitu Mungu alikufanyia. Alikufanyia ndio utambue kuna Mungu. Unanipata? Elia anaona kweli hapa nimekula njaa, hapa sina kitu, lakini kunguru wameleta nyama na mikate nimekula. Angejua hivyo angeambia Mungu sitaki kukufa. Lakini ombi ameomba. Enda mstari wa 15, Pastor Mathenge.
15.
Soma.
Mwenyezi Mungu akamwambia,
Sikia, si ameomba kukufa? Si ameomba aishe? Si ameomba aende? Naye sasa hapa ujinga ni naacha nikuambie mpendwa, baraka yako wewe ndio umefanya watu wengine wanakula baraka yako. Kuna mtu anakuja hapa, wewe umekaa kwa kanisa kama Elia amekaa na Mungu, amekula mikate, ameona miujiza, ameona mambo makubwa ikitendeka, ameona watu wakipona, ameona watu wakipigiwa miujiza. Mtu hana mafuta kwake, kunakuwa na mafuta, yeye ametumwa na anafanya miujiza, lakini akasahau. Lakini wakati alisahau na akaomba kukufa, Mungu akamwambia rudi na hiyo barabara uangalie Damascus. Wacha nikwambie, baraka yako wewe wakati unapiga kazi ya Mungu unaona hakuna Mungu, hiyo baraka inachukuliwa inapatiwa mtu mwingine. Nyinyi kataeni. Kuna mwingine anaikojea ako kwa shamba analima. Kuna mwingine anaikojea ako kwa shamba. Kuna mwingine ako kwa kazi ya nyumba, anafanya kazi ya nyumba anangojea. Kuna mwingine ameishi akifanya akipiga piga tukuu hapa, ni ya mwana, ni ya mama, ni ya muno, ni ya mwana, anangojea na Mungu ampatie. Kwa sababu wewe umekataa. Uko hapa miaka yote lakini umekataa. Unaanza kusema haiwezekani. Mungu hataki. Wacha nikuambie, kama unataka kutembea na Mungu lazima uproof ya kwamba ni Mungu anakuambiaga. Mnanishika?
Ni kama nikuje hapa Mungu aniambie, pastor, mwaka huu itakuwa hivi na hivi. Na kwa sababu mimi ni mtu nianza kufikiria, pastor, ukisema hivi si utahaibika. Mungu akiona mimi niko na hiyo ujinga, anachukua anapatia mtu wako na uchucha. Lazima kile Mungu amekuambia, iwe mzuri iwe baya, usimame na Mungu. Usimame upande wa Mungu, si wa watu. Simama upande wa Jehova. You fight for your God. Hata kama watu watapiga miujiza yako, waambie there is God in heaven.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Usikubali mtu avunje imani yako.
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nikuletee ukombozi, na baada ya ukombozi nitakuletea maushuhuda.
Wafunguliwe sasa.
Yes.
Wafunguliwe sasa.
Yes.
Fire!
Yes. Yes. Yes.
Jesus name.
Yes.
Uchawi iondoke.
Kutoka.
Uganga iondoke.
Yes.
Majini iondoke.
Yes.
Mapepo iondoke.
Yes.
Fire!
Fire.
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 In Jesus.
Name.
Amkeni mwende.
Mtazamaji wangu, nataka sasa nikuletee maushuhuda. Kuna huyu mama alikuja hapa na alikuwa na asma ya miaka 27, ameishi na madawa, lakini sasa anashuhudia ukuu na matendo mema ya Jehova.
Kwa majina naitwa Helen Munyiva, na kwa wale wananikumbuka nilikuja hapa last Tuesday mara yangu ya kwanza, na nilikuwa na mambo mengi ilikuwa imenileta hapa kupitia mchungaji.
Ndio.
Nilisimamishwa na akaona shida ilikuwa imenisumbua for the last 27 years. Nilikuwa mgonjwa, nilizaliwa nikiwa asthmatic.
Wapi? Ndio.
So maisha yangu yote nimekuwa nikimeza tu madawa, na shetani ni mbaya kwa sababu ilifika mahali sasa ikakuwa ni kama hiyo ndio hali yangu, so hata nikasahau hiyo ni shida. So hata nikikuja hapa sikuwa nimeona kama hiyo ndio shida imenileta hapa, lakini pastor akanisimamisha akaona hiyo shida na akaniambia umepona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hata venye nilikuwa nimekuja hapa nilikuwa mgonjwa sana, hata nilikuwa nimejivaa kabisa, na kwa hiyo wakati sikuwa na dawa. Hata nilikuwa nimeambia dadangu uninunulie dawa leo kwa sababu sioni kama nitaweza. Hata niliambia pastor kukuja hapa ilikuwa imefika mahali nilikuwa najiuliza nitafika kweli, lakini akaniombea na leo nimekuja kushuhudia.
Ndio.
Si hizo dawa zikununuliwa. Nilitoka hapa kama najihisi niko tofauti, nikaenda nyumbani
Amen. Amen.
na sijameza dawa.
Amen.
Na unaona sasa ni msimu wa baridi, na nimekuja kushuhudia leo na kuambia Mungu asante.
Wa baridi. Amen.
Asma imeisha, sijameza dawa 27 years.
After 27 years. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi.
Mtazamaji wangu, kuna mama mwingine alikuja hapa akiwa na kansa na imemsumbua miaka mingi, miaka 5, lakini alipokuja hapa angeweza kukula chakula zingine, lakini baada ya kuombewa kansa imeisha na amepona katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Naitwa Liz, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ilikuwa chronic ulcers ilinisumbua for 5 years. The whole of my high school life nilikuwa nikiishi hospitali.
Uh-huh.
Kuingia kwa hii huduma ya Jesus Winner mara ya kwanza, dadi kutumia roho wa Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Pastor Mwai alinihudumia akaniambia kwamba niko na ulcers ambaye ni chronic sana na niko na hasira.
Uh-huh.
Ni ukweli kabisa.
Uh-huh.
Alikuwa ananiambia nilikuwa na hasira yenye nikipata kitu naipiga teke.
Uh-huh.
Yeah. So kupitia roho wa Mungu alinihudumia na akaniombea.
Uh-huh.
So akanihudumia, nilikuwa nakula chakula ambaye haina chumvi, nilikuwa nakunywa maziwa na biscuits, singekula hizi chakula zingine.
Uh-huh.
But kupitia roho wa Mungu nilipona, saizi nakula everything, niko sawa, niko sawa kabisa.
Amen.
Mtazamaji wangu, kuna watu wamekuja hapa wakiwa wagonjwa, wengine walikuwa na shida ya spinal cord, wengine walikuwa na miti, lakini kwa yote Mungu amewatendea katika jina la Yesu Kristo.
Unaona hapo? Unasikiaje hapo? Ushuku. Hapo. Hapo unasikiaje? Hapo? Unasikia kulia. Inaenda chini. Si ndio hiyo ndio nataka isiende chini ndio upone. Hapo. Unajua wakati nashika hivi nataka ishikane ndio nafsi ifanye kazi. Juu hapa imeachana kwa spinal cord. Na ndio nashika hapo ndio mgongo ishikane ndio spinal cord. Spinal cord ikishikana nafsi zinarudiana. Mgongo inapona Emmanuel. Tunasikia uchungu sahi hapo?
Hapo. Sasa unasikiaje hapo? Sasa hivi kivinya hapo unasikiaje?
Sawa, ni pande ya nyuma.
Pande ya nyuma tunasikia uchungu. Haya. Thank you Jesus.
Thank you.
Thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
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 Amina. Emmanuel. Emmanuel my brother. Kwenye ni wapi? Kilifi. Wanakaa Kilifi. Haya. Tembea.
Kwa poa. Kwa naenda choo kama nimesimama. Kwa naenda choo kama nimesimama.
Choo. Unakaa hivi? Kwa choo. Sasa siuende kwa choo. Enda kwa choo hapo. Si ndio? Si, kama alikuwa enda kwa choo kama amesimama, sasa aende kwa choo ha? Yaani sample ya sisi mwambie aende choo hapo na mwambie akae vile anaweza kuwa kwa choo hapo. Juu huyu ni spinal cord ilikuwa imeachana. Baba, nakushukuru kwa sababu spinal cord imepona.
Yes.
Na brother huyu atapona Jehova.
Yes.
Mungu nampenda, Mungu wa Israeli.
Yes.
Najua mfalme amekuja mahali hapa. Na wakati alikuja hapa alikuwa amerogwa kabisa.
Yes. Yes.
Lakini tangu akuje hapa ameweza hata kusomesha watoto wake.
Yes.
Baba, umemfungulia njia na amepata makazi mingi.
Yes.
Wacha Bwana ujitukuze kwa ajili ya maisha yake.
Yes.
In Jesus name I pray. You are okay now?
Nimeitwa huko UN sasa niende.
Umeitwa?
UN. Kuna mtu ananiita.
UN. Unaitwa kazi?
Kuna mtu ananiita sasa.
Sai, siuende.
Amen.
Si ukimbie.
Amen.
Si ukimbie hapa. Nione. Kimbia, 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 kimbia. Kimbia kabisa, kimbia kabisa.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Emmanuel, nimeokoka asubuhi ya leo.
Ndio.
Nilikuja hapa kipindi ya mwezi mmoja hivi, nilikuwa nimegonjeka sana, nikafanya kubebwa, nikaletwa, nikaombewa, nikapona. Alafu after wiki moja hivi nikaitwa Meru tena kazi kule, nika kwenda kuifanya hiyo kazi wiki moja tena nikagonjeka kiuno na mguu, ikawa hali ngumu sana. Lakini Mungu amenisimamisha siku ya leo juu nilikuwa hapa on Tuesday nikaombewa, nilikuwa nimefungwa mshipi, singeweza kujisimamisha bila hiyo mshipi, singeweza kuenda hata haja kubwa, ilikuwa hali ngumu sana.
Aha.
Lakini nashukuru Mungu ameniponya siku ya leo, mshipi ilitoka.
Ni wewe uliobewa siku ya huduma ukaambiwa ukimbie.
Ndio.
Ukaambiwa uende kazi.
Ndio.
Aya, fanya vile ukifanya. Aha, simama. Show ulikuwa unaenda namna gani?
Kule choo zilikuwa zile za mabati na miti, sasa ilikuwa inabidi nashika miti hivi najishikilia ndio niweze kuenda choo.
Aha.
Unajua choo ni starehe moja au pia. Sasa unaenda choo kama unasikia ukijaribu kupiga pumzi nasikia mpaka mgongo yote, nawacha hiyo story. Lakini nashukuru saa hii nimepona, mshipi ilitolewa, nimeombewa, nimepona.
Mshipi ikatolewa, ukaombewa, ukapona.
Nashukuru Mungu.
Amen. Mtazamaji wangu, unaona ni Mungu anatenda. Ningetaka sasa nikualike hapa kwetu kanisani siku ya kesho Sunday, ukuje na Mungu enda kukubariki na kukutenda mema. Tena Jumanne na Jumatano tuko na deliverance and anointing. Karibu sana uone mkono wa Bwana. Na hii ujumbe ambayo nilikuwa nahubiri itaendelea Jumamosi ijayo, na kupitia pale unaenda kubarikiwa na Mungu anaenda kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nakabidhi watazamaji wangu mikononi mwako Mfalme, ukawabariki Baba, ukawakomboa Baba, ukawainua, ukabariki kanisa lako, ukakomboa kanisa lako Jehova Baba, ukawatenganisha na mapepo na nguvu za giza, magonjwa yote na maroho yote, mashavu ya shetani ikafika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Naomba kibali chako, naomba utukufu wako juu ya watoto wako, naomba neema yako juu ya kanisa Baba. Ukitenda hayo, sifa na utukufu zote zinakukurudia, kwa sababu unaweza na hakuna mwingine kama Jehova. Na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.